Mnanielewa?
Kauli za kila siku kuonekana ni mtu wa kushindwa. Biblia inasema kama watu wa Mungu yafikirini mambo yaliyo juu. Sasa mnapoyafikiri mambo yaliyo juu, wanatokea ng'ombe waliokonda, wanatamani wawameze ng'ombe walio nenepa.
Na ndio maana hata wanakwaya jana nikawaambia, mara nyingi wanaoinuaga mizozo kwenye kwaya ni ng'ombe walio konda. Ng'ombe aliyenenepa anaga shida. Wanaoinuaga shida na kukatisha vitu ambavyo ni vyema ni ng'ombe waliokonda. Wangapi wamelichukua hilo? Wanasema Baba, tumelipokea kwa jina la Yesu. Na kufundisha hivyo kwa sababu mwanangu utakutana naye. Wewe utatamani kufanya viwango fulani, wewe utatamani kwenda kwenye viwango fulani, unakutana na wakatisha tamaa, unakutana na ng'ombe waliokonda. Sema ndo ile ndoto hunimezi hapa, labda mimi ndo nikumeze na wewe ili mimi ninenepe zaidi. Bwana Yesu sasa. Kama watu wa Mungu yafikirini mambo yaliyo, wewe sio wa viwango vya chini. Haijalishi uko level gani. Sio kila siku watu wakuone unakiri mabaya, unakiri tu dhaifu. Kumbuka kuna neno linasema kwamba vile anavyokiri mtu ndivyo atakavyopokea.
Amen.
Tutakuita kidebe. Unasemaje? Bwana Yesu sasa.
Maisha yako nasema madamu Mungu amekuweka kwenye madhabahu hawatafanikiwa, sema amina. Hawatafanikiwa, sema amina. Wale wanaowinda biashara yako, wale wanaowinda afya yako, wale wanaowinda nyota yako, hawatashindana na Mungu wa madhabahu. Sema tena amina. Sema tena amina. Nataka nikwambie, kama mtu achukuavyo mpira akipiga ukutani, lazima ule mpira unarudi. Ni kweli sio kweli? Nasema ndivyo itakavyokuwa kwa maadui zako. Akichukua mpira kibamiza, lazima umrudie yeye. Nasema ikiwa kwenye madhabahu hii wakati mwingine wanaona kuna mipira inakuja, inapogonga kwenye kifua inawarudia watesi wangu. Nasema ndivyo itakavyokuwa kwako.